Tonight, thank you very much for joining us. Our sign language interpreter tonight is William Silla, and I am Yvonne Okwara Matole. Former Mombasa Senator Hassan Omar and a host of NASA politicians from the Coast region have thrown their weight behind President Uhuru Kenyatta's re-election. Former Taita Taveta Governor John Mruttu and Likoni Wiper aspirant Suleiman Shakombo pledged to campaign vigorously for the president, even as they accused the NASA leadership of stifling development at the coast by supporting Governor Ali Hassan Joho. Our senior political affairs reporter Chris Thairu has been on the Jubilee campaign trail and filed the following report.
It was largely touted as a religious event where President Uhuru Kenyatta will issue title deeds to Serani Nursery Primary and Secondary Schools, as well as the Serani Sports Ground, all managed by the Serani Mosque.
Ni Mama Nuria Huka, Headmistress wa Mbaraki Primary School.
Well, that happened, but speculation about the likely defection of the immediate former senator and Wiper Secretary General Hassan Omar was finally put to rest, with Omar leading a host of leaders from the coast in pledging support for President Kenyatta's re-election.
Watu wananiambia mimi niwe reformer. Sasa lakini mimi mwanzo nataka kureform Mombasa. Ni hadithi ya Abunuwasi kujaribu kubadilisha mingine wakati Mombasa yadidimia. We cannot have a situation where Joho is governor and Raila is president in this country. Never.
Sarai, karibu jameni. We kuja sasa tufanye kazi. Wachana na mambo ya vitendawili. Hata sasa kama uko na hiyo ukigojea mambo yako, kuja utuambie shida na taabu ziko wapi turekebishe.
Gavana wa Kwale alikuwa wa ODM, leo ni wa Jubilee. Gavana wa kule Lamu alikuwa wa upande ile, leo Twaha ni wa Jubilee. Gavana wa Marsabit alikuwa ni wa NASA, leo ni wa Jubilee. Gavana wa Wajir alikuwa wa NASA, leo ni wa Jubilee. Gavana wa Garissa alikuwa wa upande ile, leo ni wa Jubilee.
Omar, who fell short of announcing his defection to the Jubilee Party, however, revealed that NASA's support for his rival Governor Ali Hassan Joho, whom he regards as a failure, led to his support for the president.
Mombasa hii nilipokuwa nafanya campaign, hata nilikuwa nimewaambia vijana wangu wawe standby hapo. Nilifikiria mtanikatia shati. Lakini kumbe nikaona Uhuru anishika, nikajua hapa niko sawa. Lakini mimi pia kama Sonko pia nazijua kujipanga. Siku ile walinikatia shati na tukazungumza.
Wapwani wenzangu, ile ambayo sasa tunatakiwa kufanya ni kujua kwamba kiongozi wetu wa nchi yuwasuluhisha matatizo yetu.
Haya mambo uliyotufanyia, mimi mwenyewe ndani ya serikali siyachukui kwa uhafifu. Mambo haya ni mazito. Tunaogopa baadhi yetu sisi, ukiondoka wewe tutapata sisi zile haki zetu sisi Waislamu.
Tunamwamini Mungu, tuko na imani na wananchi wa taifa letu la Kenya, na tunajua ya kwamba hata uchaguzi huu ukirudiwa, Mwenyezi Mungu ni yule yule, atatupatia tena ushindi.
Tutembee pamoja, tupanue hii port yetu vile twaipanua sasa, tuendelee tujenge daraja ya kutufikisha Dongo Kundu, tuanze export processing zone, vijana wetu wapate kazi.
President Kenyatta and his deputy stated that the Jubilee administration was keen on addressing the perennial land problem in the coast.
Suluhu ni tutembee pamoja, tuingie serikali pamoja, tuketi tujadiliane ni mashamba gani imebaki ambaye yataka kupatiwa title deed, tuende tukafanye kazi hiyo.
Wenye kufanya kazi ni hawa. Wale jamaa wengine walipata nafasi wakapeana ardhi zetu, wengine wakauza embassy sijui Japan huko. Warongo wanatafuta ukubwa tu, wajitafutia ukubwa, hawana moja la kutufanyia.
The opposition NASA has a majority support in the region and is regarded as being one of Raila's stronghold counties. But Kenyatta and Ruto called on area residents to shun opposition politics while accusing NASA of erecting obstacles in the way of a fresh presidential election due to the unpreparedness. Since the Supreme Court annulled the presidential results of the August 8th, Jubilee Party stands as the party that has benefited the